Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Habari yako?
Salama, poleni sana na kazi.
Okay, asante. Kwa namna ambavyo umekuwa na urafiki na Mzee Abduli, ni mtu aina gani ukimzungumzia?
Baba Abduli, Mzee Abduli yuko vizuri kwa hapa mtaani, ni mtu ambaye anajua kujichanganya. Yaani kama ni mzazi anayecheza miguu yote, anawathamini watu wa hali ya chini zaidi na anajua kujishusha. Kwa jinsi alivyo, yeye amejua kujishusha. Kwa mtoto wake tunavyomjua Diamond alivyo, kwa mzazi mwingine angekuwa ananata. Ubwana majinato hana. Na ndio maana mimi nimeanza kufuatilia juzi juzi story ya Diamond, au tuseme Mama Diamond, kumzungumzia huyu kwamba Diamond si mtoto wake. Hiki kitu kilitushangaza kidogo, sababu mimi mwenyewe na flash hapa mfukoni tatu, mbili nyimbo za Diamond tupo, ni mshabiki wa Diamond pamoja na utu uzima huu, hizi flash na tena natembea nazo kuogopa wanangu wasiweke mambo yao ya sengeli na vitu vingine. Hizi hapa flash zangu tatu hizi, hii na nyimbo zangu za zamani, hizi zote zina nyimbo za Diamond mpaka za zamani za Mbagala zimo. Umeona? Nampenda mimi Diamond kwa mambo yake, na yeye Diamond alivyojua kujishusha na kuwasaidia wasanii wengine wadogo. Pale niishukia kumpenda sana Diamond, lakini nahisi mamake kama anampotosha, anampoteza. Mimi mwenyewe na watoto 7 na wanasoma, nasomesha. Kwa mtindo wa Diamond sijui ananifundisha nini juu ya watoto 7, niachishe wengine shule, wanaweza baadaye nikakanwa wakawa si watoto wangu, lakini nafsi inasema somesha. Mimi nimuombe Diamond ni mtoto wa kiume, awe makini mno na mama yake. Awe makini na mama yake. Na Diamond nafikiri katembea na wanawake wengi, vijana wanasema mademu. Anawajua wanawake vizuri. Diamond kwa hili kama atalikosea atakuwa akafanya makusudi. Asimdharau huyu mzee. Wala asifikie mahala akamfuata mama yake kwa mazungumzo yake. Mama yake inawezekana akazungumza kwa ajili ya mambo ye mwenyewe anayeyakumbuka yeye binafsi, juu ya maisha yao ya nyuma, ikiwezekana ya sasa hivi. Kwa sababu tunaweza tukasema Baba Diamond hakutani na yule mama, kumbe Baba Diamond wanakutana sasa kana ugomvi wao wa mtaani mwingine tu. Mimi mara kwanza ni msifu sana Diamond. Alizungumza ugomvi wa wazazi tuwaachie wazazi, akaacha, na sasa hivi nijua atanyamaza kama hana jibu. Lakini cha kushangaza jana kajibu, yale majibu si mazuri. Yale majibu si mazuri. Yeye ni mtoto wa kiume, ana watoto. Je, then yeye ingemtokea akafanyiwa hivyo ingekuwaje? Afu pili amtafakari sana mama yake kutokana na historia anavyozungumza, alikuwa sijui wauza mchele, inawezekana wakawa alikuwa wengi, ila aliamua kumtajia mmoja. Sasa tusifuate nyayo. Pili akijibu sana atakuwa anamdhalilisha mama yake, kwa sababu anakoingia siku nzuri kijamii tu. Anaonekana mama yake hakutulia, hakuwa vizuri kama wanawake wengine anaotembea nao Diamond, anaishi nao na anawaacha kwa ajili ya matukio yao. Kwa sababu Diamond kashaishi na wanawake, anawajua wanawake madhaifu yao. Sasa hebu amchukulie mama, amchukulie kama mama, lakini amchukulie ni miongoni mwa mazungumzo yake aliyezungumza miongoni mwa wanawake wengine aliyoishi nao akashindwa. Hebu achukulie, asiingize mambo hayo humo. Yeye ni kioo cha jamii, yeye anaelimisha jamii. Sasa kwa haya anapoyazungumza, jamii inamchukuliaje? Na jamii anaifundisha nini juu ya malezi? Kuna watu wanalea watoto yatima, watoto wepi, eh? Kwa hapa Diamond atizame kwa kina. Yeye Diamond kama Diamond atumia akili yake nyingi sana kulitafakari hili kwa kina. Ni jambo dogo, anaweza akaliona ni dogo tu, lakini kijamii ni kubwa mno.
Mpaka inafikia wengine hatukutaka kuyazungumzia haya, lakini tunayazungumza. Yalipofikia sio pazuri, anaweza kaona ni pazuri. Yalipofikia sio mahala pazuri. Akae Diamond na wazazi wake wote wawili, awaonye. Yeye ni mtoto wa kiume, inawezekana ni moja ya mitihani inayoenda kumpolomosha, ila yeye asijue. Sababu binadamu ana mbinu nyingi za kumpolomosha mtu. Mimi ni muombe kama mshabiki wake Diamond, hebu awaite wazazi wake wote wawili, awaonye mambo haya waache, na wanahitaji nini ili wayaache haya mambo. Yeye ndo suluhu ya hili tatizo, yeye ndo hakimu, hakuna mahakama ya kuhukumu kesini yeye. Sababu yeye akisema waache, wataacha, ila akiyatengeneza yabaki, yatabaki na atamharibia mbele ya safari. Na pili, nyota. Baba mlezi naye ni mzazi, na ana nyota yake, anaweza akakuombea baraka zake ukapata. Na unaweza ukabeba nyota ya babako mlezi. Kwa sisi ni watu wazima, tumelelewa. Ukaibeba nyota yako baba mlezi, ukaitembelea, babako akilizia, unapaa, unaondoka. Lakini akija kukunja, shughuli yake itakuwa sio. Huwezi ukaamini, ingawa utaporomoka kwa taratibu. Na umri yeye bado mdogo, ataenda atafikia umri wa babake, ataitwa babu na yeye yanaweza akamkuta. Na ndio maana kuna lugha moja wanakuambia anayeua kwa upanga ufa kwa upanga. Hii huyu mzee wanamuua kwa upanga kisaikolojia kabisa, yani wanamuua kwa upanga. Ingawa yeye Diamond anaweza asijue kwa sababu bado ni mdogo, ila mama anajua kwamba anachokifanya ni kitu gani juu ya huyu mzee. Kwa sababu huyu katulia, yupo mtaani. Kama ni msaada, sidhani kama anahitaji makubwa sana. Sidhani kama anataka makubwa, labda magorofa, magari, sidhani. Na Diamond angalie, kabla hajacheza upande wa pili, hebu acheze upande wake kwanza. Atizame wazazi kwanza, hawa watu wawili. Pamoja na mzazi kazungumza kwa hasira. Mimi nimuombe Diamond aje amuombe radhi mzee. Kama katambua ni babake mlezi, sitaki kuyaingilia ya ndani. Lakini kama katambua, mimi kama mshabiki wake namuomba muombe radhi mzee, ili waishi kama alivyoishi zamani, anamsaidia hamsaidii, waishi tu kama zamani, mzee huyu akunjue, waendelee tu na mambo yao. Mimi nimuombe iko Diamond, kama kuna uwezekano amuombe radhi ile huyu mzee asije akakunja. Sisi bado tunamhitaji Diamond aendelee kutuburudisha, ingawa mama labda ye kachoka nyimbo za Diamond, kuna mambo anayatengeneza yeye. Sisi bado tunamhitaji Diamond katika ulimwengu wa burudani. Mimi ni hicho tu nilichokuwa nacho, nimuombe Diamond na nimuombe mama. Ifikie mahala kama kuna daktari anamjua anayemtibu. Sisi ni watu wazima, tuna madaktari wa aina nyingi. Hebu atafute daktari mwingine amtengeneze vizuri. Udaktari alionaye sasa anakokwenda anaharibu. Hamtengenezei mwanaye, anamharibia mwanaye. Yangu mimi ni hayo, sina mengine, ila namshauri Diamond bado tunamhitaji.
Okay, sawa. Bila shaka Watanzania atakuwa wamekuelewa na yeye pia Nasibu atakuwa amekuelewa vizuri. Nilivyoongea na mzee hapa amesikitishwa kwa vile ambavyo Nasibu amerudi tena kwenye redio na yeye kuthibitisha kwamba huyu sio mzee wake. Yeye mzee Abduli alitarajia huenda Diamond atakuja hapa nyumbani na ataongea kifamilia. Hili jambo pia nataka ulizungumzie kidogo alafu tumalize interview.
Mimi nishukuru kwa hilo. Labda mimi ni mwanamume na kwa umri wa Diamond itakiwa aje kwa babake kama masiala. Unajua kuna umri babako anakuwa mtani wako. Yeye asingezungumza kwenye media, yeye angemfuata babake live. Mzee, mi bwana 1 2 3 pamoja na lakini mama alinielekeza zamani nilikuwa naenda kuchota kule. Yule ndo mzee wangu, we nakulea, lakini chubua mzee, mimi nitaendelea kukulea. Yeye itakuwa mfate nyumbani, sio kwenye media. Ile kwenye media ndugu yetu mwanetu kaharibu, kwa sababu yale wanawazungumza watu kwamba anampendelea, kwa sababu sura tu ukiitizama Diamond na umzee, mimi nikitizama Wanyande sijui nani simfahamu mimi, Sijabahatika kumuona, labda kwa sababu katajwa sasa hivi. Sijabahatika, lakini ukimtizama Diamond na ukimtizama huyu mzee, hebu mama ampe haki yake, yule mzee asimpotoshe mtoto. Kama kule alikuwa anaenda kupiga huko kwenye mchele na nini, hivyo vitu vya kawaida. Kwani wakina mama hapa siku tunaondoka si majumbani hatujaacha kitu, si wanaenda kupiga vitunguu tu huko masokoni, ni vitu vya kawaida. Sasa sio ifikie umuingize mtoto kwenye mambo kama haya, si vizuri. Mimi ni muombe sana mzazi mwenzangu, kama awali nilivyosema, kama ana daktari hebu atafute daktari mwingine naye acheki, atampa jibu.
Okay, asante sana kwa muda wako.
Asante, nashukuru.